Ninaitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo inakupa mambo mazuri yatakayokusaidia na kukufaidisha katika maisha, katika maeneo ya malezi, mahusiano, ndoa, familia pamoja na personal development au maendeleo yako binafsi. Na kama huja subscribe channel hii, naomba ubonyeze kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa mmoja wa wanafamilia. Na kama tayari umeshafanya hivyo, naomba nikushukuru sana kwa sababu wewe ni mmoja wapo wa watu ambao tunaruka pamoja katika ndege ya wabadili fikra na watu ambao tunatamani kuwa na mabadiliko chanya katika maisha yetu. Leo naomba uniruhusu kukufundisha topic ambayo iko katika mlengo wa mahusiano, na nataka nikupe sumu 5 za penzi. Sumu, poison, vitu ambavyo ukivifanya au kama ukiviendekeza vitaharibu kabisa mapenzi yako. Na nimeviita sumu kwa sababu ni vitu ambavyo natamani don't touch, usiguse, usifanye, kwa sababu nakuhakikishia vitaharibu mahusiano yako, vitaharibu ndoa yako, vitaharibu mapenzi yako. Sumu ya kwanza ni kiu ya kuwa sawa katika kila kitu. Hakuna mwanadamu ambaye yuko perfect, hakuna mwanadamu ambaye hakosei, hakuna mwanadamu ambaye anapatia kwenye kila kitu. Bahati mbaya, kuna watu walio kwenye mapenzi, mke au mume, mwanamke au mwanaume, huwa wanajiona kwamba wao the perfect, wao hawakosei, wao hawaharibu, wao hawajikwai katika kila kitu. Wao ni wako walaumu wenzao, kwa sababu wenzao ndio wenye makosa wakati wote na wanaokosea. Wao huwa hawakosei. Sumu kubwa. Jifunze kuwa humble, jifunze kushuka, kwa sababu hata wewe mara nyingine unakosea kwa mawazo, kwa maneno na hata kwa matendo, na mwenzako pia ana nafasi ya kukulaumu. Jishushe, kubali makosa yako, omba msamaha, maisha yaendelee. It is very very dangerous kujihisi wewe uko perfect, wewe hukosei, uko sawa katika kila kitu. Hiyo ni sumu ya kwanza. Sumu ya pili ni kumlazimisha mwenzako awe kama wewe. Unamforce mpenzi wako, unamforce mke wako, unamforce mume wako awe kama wewe. Wewe umekuzwa katika background tofauti, wewe umekuzwa na wazazi tofauti, labda umekuzwa na mama peke yake au na baba peke yake au na wazazi wote wawili. Mwenzako yamkini ana background tofauti, na background ile imemjenga na kumfanya awe vile alivyo leo. Pamoja na kwamba tunachukuliana, tunakubaliana na tunatakiwa kuvumiliana na kuenenda, lakini I cannot be you, you cannot be me. Hawezi kuwa wewe na wewe huwezi kuwa yeye. Usimlazimishe awaze kama wewe, usimlazimishe ahisi kama wewe, usimlazimishe awe na mipangilio kama wewe. Unaweza kumshauri ili awe kama vitu ambavyo unavifanya ambavyo vinaweza vikajenga, lakini don't force. Usimlazimishe, don't be on her, on his neck, ukawa kwenye shingo yake na kwenye kulazimisha awe kama wewe katika kufanya vitu. It is impossible, ni sumu na itaua penzi lako. Sumu ya tatu ni kutoweka bayana matarajio yako. Nitakupa mfano. Tunaingia katika Pasaka sasa, Pasaka ya Easter holiday au Easter period ya kipindi cha mwaka huu 2021. Una matarajio yako, kiu yako mwende likizo. Matarajio yako, kiu yako mwende mkawasalimie wazazi wako. Matarajio yako, kiu yako mwende Pasaka hii na watoto holiday. Matazamio yako, kiu yako ni kufanya hichi au kile. Huweki mezani, huongei bayana. Alafu mwenzako asipofanya au akikwambia bana umechelewa, bajeti hiyo hakuna, unaanza kulalamika. Tatizo hukuweka bayana matarajio yako, kiu yako kwa ajili ya Pasaka ya mwaka 2021 bayana mapema. Pasaka ulijua ipo kuanzia mwaka jana, lakini kwa nini hukuweka bayana wishes, vitu unavyovitarajia, alafu unakuja kukurupuka baadaye unawachukia wenzako? Jifunze kuweka bayana matarajio yako. Kuto kuweka bayana matarajio yako na kutegemea mwenzako ataingia moyoni mwako ayahisi, ayaone, ayafanye ni sumu ya penzi lenu. Jambo la nne au sumu ya nne ni ubabe na kucontrol kila kitu. Bahati mbaya wako wa kike kwa wa kiume ambao wanatembeza ubabe katika mahusiano. Ataongea kibabe, atahisi kibabe, atadominate kibabe, atalazimisha vitu anavyotaka yeye vifanyike na asivyotaka yeye visifanyike, mawazo yake yapite, yasiyo mawazo yake yasipite, vitu vya wengine ndio vina makosa, vya kwake havina makosa. Anapotamani yeye ndio mwende, asipotamani yeye hamwezi kwenda. Yeye ndio akutoa wazo na nini kifanyike na utalazimika kulikubali. Wazo lako halina nafasi katika eneo yake. Ana control mapato, ana control matumizi, ana control kila kitu. Ni sumu katika penzi. Penzi lako haliwezi kwenda kokote. Na sumu ya mwisho au sumu ya tano ni kuvunja au kusaliti uaminifu, to break the trust, to betray your partner. Ni sumu kubwa sana. Kuna vitu vingine yamkini anaweza akavumilia, lakini trust ambaye ameweka kwako muda mrefu na kukuamini kwamba hutokaa umdisappoint, hutokaa umsaliti, unapofanya hivyo unaua kabisa ile trust na unaua kabisa uwezo wake wa kukuamini wewe. Na yamkini sio kwamba mnaweza mkaachana, yamkini mkaendelea na mapenzi, lakini utaijua, utaona rangi zote, utajua jeuri yako, utagundua kabisa kwamba penzi la mwenzangu limebadilika kwa sababu tuko pamoja, lakini kama hatuko pamoja machungu yanaongezeka kila siku, kwa sababu trust iliyokuwa kwako ilishakwisha na anaishi tu kama mwenzako au mwenza wako tu wa nyumbani wa kawaida. Ni ngumu sana na ni sumu kubwa sana katika mapenzi. Tafuta somo ambalo linaendana na somo hili ambalo litakujazia baadhi ya vitu vingine vipya katika uelewa katika somo kama hili linaloitwa chachu 5 za penzi. Sasa utakuja kugundua is the opposite ya hivi vitu nilivyozungumza. Hapa nimezungumza sumu, lakini kule ninazungumza chachu, yani vitu ambavyo ukivifanya katika maisha yako vitano vitaweza kuchachusha penzi lenu na likawa moto kabisa, mkapenda kabisa, mkatamani kabisa kufa pamoja na kuzikana pamoja. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Kama unapitia katika hali kama hizo na unatamani kunipa ushuhuda na kuniambia chochote ambacho umejifunza katika somo hili katika chat box ya YouTube hapa, nitumie message, nitaisoma na nitakujibu. Asante sana.